Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu kusikiliza historia ya maisha ya Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria. Mnamo mwaka wa 1207, mtoto mmoja alizaliwa katika familia ya Mfalme Andrea wa Pili wa Hungaria aliyekuwa mcha Mungu. Mtoto huyo alibatizwa na kupewa jina la Elizabeth. Na mtoto huyu baada ya kukua vizuri alipendeza sana kiasi kwamba Kabaila wa Thuringia na Hesa alimtaka awe mke wa kijana wake wa kwanza aliyeitwa Louis. Hata hivyo, ombi lake lilikubaliwa na ujumbe rasmi ulikwenda kumchukua Elizabeth ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 3 tu, ili alelewe katika kasri ya mume wake mtarajiwa. Watoto hawa wawili walipendana sana na waliishi kama kaka na dada, na walishindana katika matendo ya uchaji wa Mungu na ukarimu. Basi wale waliomuona Elizabeth katika sala wangeamini kuwa walimuona malaika, na hata hivyo furaha yake ilikuwa katika kuwasaidia maskini. Na alipokuwa mdogo aliwatembelea maskini na wagonjwa, na aliwahudumia kwa heshima na upendo kama vile anamtumikia Kristo mwenyewe. Sofia, mjane mwenye majivuno wa huyo Kabaila, hakufurahishwa na mwenendo wa Elizabeth na alijitahidi kumshauri mwanae amrudishe Elizabeth tena Hungaria na kumchagua mchumba mwingine mwenye mwenendo wa kifalme. Lakini Louis alithamini hazina aliyokuwa nayo Elizabeth, na alipomrithi baba yake akiwa na miaka 18 alichukua uongozi wa serikali na alimuoa. Ndoa yao ilikuwa ya furaha ya ajabu, na Louis alimpa mkewe uhuru kamili wa kufanya kila jambo jema alilotamani moyoni mwake. Mtakatifu Elizabeth alijenga hospitali kubwa huko Eisenaki, na wakati wa njaa kila siku aliwalisha watu wapatao 900. Mapokeo yanatueleza kuwa kila alipokuwa njiani na vazi lake lilikuwa limejaa vitu vizuri kwa ajili ya wapendwa wake maskini na wagonjwa, na kila alipokutana na mumewe ambaye kwa utani alimzuia mpaka amuoneshe alichokuwa amekibeba. Alishangazwa kweli alipoona mawaridi mabichi yenye harufu nzuri katikati ya majira ya baridi. Kwa heshima alimruhusu mkewe aendelee na njia yake ya ukarimu na alipokuwa akienda. Louis aliposafiri, ilikuwa ni wajibu wa Elizabeth kuchukua uongozi, na hii aliifanya kwa uaminifu mkubwa, kwa busara na kwa hekima. Muda wowote wa ziada aliokuwa nao aliutumia kwa maskini, wagonjwa na hasa wakoma. Inasemekana kuwa wakati mmoja Mtakatifu Elizabeth alimchukua ndani mvulana mdogo mkoma ambaye hakuwa na mtu yoyote kwenye jamii ile aliyemjali, na baadaye kumchukua kama mtoto wake mwenyewe. Alimlaza katika kitanda cha kifalme, lakini Louis mumewe alirudi wakati huu bila ya kutegemewa. Basi akiwa na hasira, mjane wa baba yake alikimbia kumweleza nini Elizabeth alichofanya na kwa namna gani kwa hakika angemsababisha yeye kuambukizwa ukoma. Akiwa ameudhika, Louis mumewe wa Elizabeth alikwenda kitandani na akararua foronya na matandiko ya kitanda.
Lakini alishangazwa na kububujika machozi alipoona umbo la yule mtoto mwenye ukoma pale kitandani. Akamgeukia mkewe akamwambia, "Mpendwa Elizabeti, unaweza kuwapokea wageni kama hawa kila wakati. Napaswa kushukuru kwa hilo." Lakini wakati fulani Mtakatifu Elizabeti naye alipata majaribio makali pale ambapo Mfalme Mkuu Frederick wa Pili alianzisha vita vitakatifu kuelekea nchi takatifu mwaka wa 1227, na mcha Mungu Kabaila Louis, mume wa Elizabeti, aliunga mkono harakati hizo, lakini bahati mbaya alifia njiani huko Italia ya Kusini. Habari hizi zilipofika Thuringia, kaka wa Louis walimjia juu Elizabeti, na kisha akafukuzwa toka ikulu, nyumba ya kifalme, na wajakazi wawili tu waaminifu ndio waliosindikizana naye. Huko Eisenach watu waliogopa kumpatia hifadhi kutokana na hofu juu ya hasira ya uongozi mpya. Mtakatifu Elizabeti ambaye kwa sasa alikuwa mjane na alikuwa na watoto wanne, ambapo mdogo alikuwa hajatimiza miezi miwili. Alikuwa maskini na asiye na pakuishi. Basi mwishowe alipata hifadhi katika zizi kwa mwanamume mmoja, na akiwa na shukrani kwa ukarimu huo, alifikiri na kuwaza jinsi mwana wa Mungu alipokuwa anakuja toka mbinguni na alivyonyimwa nafasi katika nyumba zote za Bethlehemu na akapata nafasi katika zizi. Na hata hivyo mawazo haya yalijaza furaha kubwa kuliko aliyowahi kupata alipokuwa kwenye nyumba ya mfalme. Katikati ya usiku, wakati kengele ya konventi ya Kifransisko iliyojengwa ilipogongwa kutambulisha kuimbwa kwa ofisio, aliwaomba na kualika ndugu hawa kuimba zaburi ya kumshukuru Mungu kwa fadhili zake. Mtakatifu Elizabeti pamoja na wajakazi wake waaminifu waliweza kusokota kitani kwa ajili ya riziki zake, akihifadhi kitu fulani kutoka kwa pato hilo dogo ili kuwapa maskini. Baadaye Elizabeti alirejeshwa Wartburg na Mfalme Mkuu Frederick wa Pili ambaye mke wake alikuwa amekufa, na basi alimuomba Elizabeti waoane, lakini Elizabeti alishajifunza kupenda upweke na ufukara kiasi kwamba hakuwa na tamaa kwa makuu ya dunia. Watoto wake walipewa elimu iliyostahili kupewa watoto wa kifalme, lakini yeye na wajakazi wake wawili waliishi kijumba kidogo karibu na kanisa la Kifransisko. Mtakatifu Elizabeti alikuwa amejiunga na shirika la tatu la Mtakatifu Fransisko wakati wa uhai wa mume wake. Kwa kweli alikuwa ndugu wa kwanza wa Ujerumani na alipokea ujumbe kutoka kwa Mtakatifu Fransisko mwenyewe. Sasa akiwa amevaa vazi la kitawa, aliishi maisha tulivu ya kitawa, wakati huo huo akiendelea kuwahudumia wagonjwa kwenye hospitali. Akiwa ameyaweka maongozi yake yote kwa maongozi ya kiroho ya mtawa msomi na mwadilifu ndugu Conrad. Bwana wetu alimfunulia Mtakatifu Elizabeti kwamba angemuita mara mbinguni. Hata hivyo, alimweleza muungamishi wake ambaye alikuwa mgonjwa sana kwamba atapona, lakini yeye ambaye ni Elizabeti angefariki karibuni. Ndani ya siku 4 Mtakatifu Elizabeti aliugua Na muungamishi wake ambaye sasa alishapona alimwandaa kwa saa yake ya mwisho. Elizabeti alikaribishwa mbinguni Novemba 19 mwaka wa 1231 alipokuwa na umri wa miaka 24. Huenda mazoea yake ya kujikatalia na uongozi mgumu mno wa kiroho vilichangia kuyafupisha maisha yake. Miujiza iliyotokea katika kaburi lake ilikuwa mingi sana kiasi kwamba Papa wa wakati ule Gregori wa 9 alimtangaza kuwa mtakatifu mapema mwaka wa 1235. Yeye ni somo maalum wa watawa wa sekulari shirika la Mtakatifu Francisco, na pia ni somo wa washirika mbalimbali ya masista wa regulari wa shirika la tatu la Mtakatifu Francisco. Papa Leo wa 8 aliyaweka makundi ya wanawake ya misaada chini ya ulinzi wake. Na kwa tafakari ya kina zaidi, ndugu mtazamaji, na kualika ukasome kwa muda wako Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 na kwa namna ya pekee ile aya ya 3 inayosema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Niliyekuletea historia ya maisha ya Mtakatifu Elizabeti wa Hungaria ni mimi mseminari Eladius Engelbert Chami wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Katoliki Moshi. Mtakatifu Elizabeti wa Hungaria, utuombee.